Mwanamke bajeti. Lakini pia tafuta ambacho huna kiimani. Yaani tunachopata tabu sisi kuona kuwa jirani yako ana viatu vizuri na kila wiki anabadilisha, kila harusi ana dera jipya. Wewe huna kiimani, hujui kusoma Qur'ani, mwanamke wa Kiislamu, inna lillahi. Una miaka 30, kesho utaenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Kama miaka 15 ya utoto hujui kusoma Qur'ani, na hii 15 ya ukubwa ulichukua hatua gani kujifundisha kusoma Qur'ani? Imekuwa fashion, mtu asema mimi sijui kusoma Qur'ani. Hujui kwa nini? Mbona kuna vitu ambavyo sio vya msingi wewe unavijua na hukufundishwa? Kwa hiyo lazima mwanamke wa Kiislamu utafute kile ambacho huna kiimani. Hujui kuswali mwanamke wa Kiislamu, kwa nini hujui kuswali? Ukiona mwenzio kanunua gari, wewe nenda madrasa kajifundishe swala ya usiku. Umemzidi kwa tayari. Kwa hiyo usiwe na ile kusema kuwa fulani ana madera mengi, ana viatu vingi vizuri, anapendeza, wewe hata swala yako huijui. Ina maana unakuwa huna akili ya kufikiria kuwa ni mzidi kitu gani huyu jirani yangu. Kwa hiyo tafuta ambacho huna kiimani.